Nizungumze na wewe kidogo. Nataka nikukaribishie Yesu mweusi, Yesu kutoka Sudan. Ni mjukuu wa moja katika wachamungu wakubwa, anaitwa Luqman. Yeye mwenyewe anaitwa Yesu mweusi.
Eh?
Ndio huyu, huyu ni Yesu mweusi, anaitwa Hamza Yesu huyu.
Toka wapi?
Ametoka Sudani, ndio huyu hapa.
Sijawahi elewa kwa nini nilikuwa Mkristo, nimeelewa kwa Ukristo. Sijawahi uliza.
Hujawahi wauliza.
Sijawahi.
Na wewe unaona Waislamu wanaenda msikitini, ushawahi wauliza Muislamu kwa nini yeye anaenda msikitini?
Wazi kila Friday. Sijawahi.
Hujawahi. Safi kabisa.
Utauliza leo.
Utauliza.
Kwani naenda?
Aha. Kwanza, kwa nini Waislamu tunaenda msikitini? Umeelewa eh?
Eh.
Yesu umetuambia Yesu uko kanisani.
Eh.
Sasa sisi tunasema Yesu uko msikitini, wewe unasemaje?
Ni yako kanisani.
Wewe kwa kichwa bila thibitisho, sawa?
Eh.
Mimi nataka tuthibitishiane, sawa?
Eh.
Leo ukimpata mtu ambaye anajiita kuwa ni Muislamu, ukitaka kumjua Muislamu utamjua vipi?
Kwa kofia
Kwa kofia na nini nyingine?
na mavazi yake.
Kanzu hivi na nini, sawa?
Eh.
Safi kabisa. Yesu kwa sababu yeye ni mwalimu wetu, kuna lugha anasema 11:29 Mathayo, ndio mapito, ndio tumeanza kazi rasmi.
11 29.
29 Mathayo.
Kitabu cha Mathayo Mtakatifu inasema hivi, inasema 29, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Inasemaje? Ehe. Jitieni nira yangu. Kwa nini? Mpe. Yesu anasema ukiwa unampenda ufanyeje?
Jitie na yake.
Na ukishajitia nira yake ujifanyeje? Ufanyeje?
Ujifunze kwake.
Aha, ina maana sisi kama wanafunzi wa Yesu tunafaa kujifunza kwa nani?
Kwake.
Kwake. Safi kabisa. Wewe umesema Muislamu, ukitaka kumjua Muislamu unamjua kwa mavazi yake, kofia na nini na kanzu.
Na mavazi.
Wacha tuone Biblia inasemaje kuhusu kofia na kanzu, sawa? Mpe huyo mambo ya Walawi 16:4, soma
Ninayo kitabu ni cha Walawi 16:4.
16:4.
Haya, mambo ya Walawi 16:4. Ishatua kitambo sana, nimesubiri tu kusoma.
Aya na aya soma.
Haya, hii hapa inasema 4, hii hapa ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani,
Kumbe mtu ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani,
atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake,
atakuwa na suruali, zile suruali za kitani mwilini mwake,
atafungwa ule mshipi wa kitani,
atakuwa na mshipi wa kitani,
naye ataivaa ile kofia ya kitani.
naye ataivaa ile kofia ya kitani.
Na maandiko yanasema hayo ndiyo mavazi matakatifu.
Nini? Nini? Matakatifu. Mpe. Kumbe ukimwona Muislamu amevaa kofia na kanzu, amevaa mavazi kwa mujibu wa Biblia, amevaa mavazi nini?
Matakatifu.
Matakatifu. Sawa.
Eh.
Sasa tunataka tuangalie Yesu vipi aliwaambia wanafunzi wake waache, kwa sababu tunafaa kujifunza kwa Yesu. Je, wewe Yesu unatufundisha nini kuhusu kanzu? Yesu anatoa jawabu katika kitabu cha Luka 3:11. Fanya haraka.
3:11. Mkono wa paka.
Mkono wako tu.
Haya, 3:11 ni ufanye kama wapaka.
Inasemaje? Ehe.
3:11 inasema hivi, akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na mpe asiye na kanzu.
Nini? Akajibu akiwaambia, ehe, mpe. Brother Ken, mimi nina kanzu 20. Yesu anasema mwenye kanzu mbili ampe asiye na nini? Weka kwa maiki vizuri, ongea.
Na kanzu.
Asanti. Ina maana yule mwanafunzi wa Yesu ambaye ako na kanzu mbili ampe yule asiye na.
Na kanzu.
Asanti. Mimi niko na 20, natafuta mtu wa kupea, nikupee wewe kanzu? Amecheka. Amefurahi. Umefurahi. Sawa. Wewe umesema Yesu alikuwa anaenda kanisani, sawa?
Eh.
Wacha tuone Yesu alikuwa anaenda wapi. Mpe huyo 4:14. Luka.
4 14, kitabu ni cha Luka Mtakatifu.
Luka.
Inasema Yesu, Yesu sio mweusi.
Ndiyo.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho,
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya,
akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Naye Yesu alikuwa akifundisha katika masinagogi yao,
Mpe Yesu alikuwa anafundisha katika nini?
Masinagogi yao.
Mpe tena, endelea.
akitukuzwa na watu wote.
Mpe Yesu anapatikana ndani ya sinagogi, sawa? Anafundisha ndani ya sinagogi, kisha wale watu ambao wako ndani ya sinagogi wanamfanyaje?
Wanamtukuza.
Aya, mpe sasa, endelea. 16.
Inashuka na kusema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya
Nini? Ndiyo sana, ndiyo.
Sabato akaingia katika sinagogi, akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Kama ndiyo. Mpe Ken, nini maana ya desturi?
Nasikia sinagogi hapo.
Nini maana ya desturi?
Kawaida.
Aha. Na nini maana ya sinagogi? Unajua maana ya sinagogi?
Ndio nauliza sasa.
Unajua ama hujui?
Ndio nataka unielezee sinagogi.
Swali ni unajua maana ya sinagogi?
Sijui maana
Hivyo ndio inafaa ujibu. Ukiulizwa unajua, sinasema sijui ama najua. Sawa eh? Sasa hujui maana ya sinagogi. Mimi vile vile sijui maana ya sinagogi, lakini waandishi wa Biblia wanatupea maana ya sinagogi. Mpe huyo mwalimu tusomee nini maana ya sinagogi
Haya nipo. Maelezo ya maneno magumu katika Biblia.
katika
Haya hapa maelezo ya baadhi ya maneno magumu katika Biblia.
magumu kama mashonde vile.
Inasema nyeta.
Nini?
Haya, kitabu ni cha naam, hiyo waves. Inasema sinagogi.
Okay, angalia hapo sinagogi.
Namuonyesha kabisa hili hapa neno sinagogi.
Ungempa asome mwenyewe.
Aha, hili hapa.
Ken soma.
Anasema kwanza nisome, alafu hayo mengine baadaye.
Aya.
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Mpe tena sasa. Kumbe sinagogi maana yake nini brother?
Msikiti wa sinagogi.
Maana ya sinagogi ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Maana ya sinagogi ni nini?
Msikiti wa sinagogi.
Msikiti wa Wayahudi.
Yahudi.
Kwa mfano, hapa tuko kwa Wakikuyu. Wakikuyu wakijenga msikiti utaitwa msikiti wa
Wayahudi.
Kwani Yesu alikuwa kabila gani? Yesu alikuwa kabila gani?
Myahudi.
Safi. Wayahudi wakajenga nini?
Msikiti.
Safi kabisa. Myahudi akijenga msikiti, mtu akaingia pale msikitini kwa ibada, atakuwa dini gani?
Muislamu.
Safi. Myahudi akijenga kanisa, mtu kama Ken akaingia pale, atakuwa ni wa dini gani?
Msikiti tu.
Hebu sikiza.
Muislamu.
Nimesema Myahudi akijenga kanisa, mtu kama Ken akaingia, atakuwa ni wa dini gani?
Mkristo tu.
Asante. Yesu desturi yake alikuwa anaenda sinagogi, sawa? Tukasema maana ya desturi ni maana yake ni nini?
Sinagogi.
Kawaida, sawa? Kawaida ya Yesu alikuwa anaenda wapi?
Sinagogi.
Ina maana kawaida yake alikuwa anaingia ndani ya,
Kanisa, msikiti.
ina maana ukimwona mtu kawaida yake anaingia msikitini, atakuwa ni wa dini gani?
Msikiti, Muislamu huko.
Ina maana kwa vile Yesu kawaida yake alikuwa anaingia msikitini, atakuwa ni wa dini gani?
Msikiti. Muislamu, Muislamu.
Ina maana Yesu ni sio nini?
Muislamu.
Uko na swali lingine?
Kwa hivyo unamaanisha kanisa ni kanisa ama?
Kanisa ni jengo na kanisa iko na tafsiri nyingi. Kuna wale wanasema kwamba kanisa Ni mkusanyiko wa watu. Kuna wale wanasema kanisa ni jengo, sisi hatujui ni maana, lakini sisi tunachosema ni kwamba sinagogi, masjid, mosque na msikiti yote ni kitu kimoja.
Moja.
Asante. Sawa ndugu yangu, mimi ukiniuliza kuhusu kanisa sitakujibu.
Umeelewa?
Lakini ukiniuliza kuhusu msikiti mimi nitakujibu. Ndio kwa sababu mimi nimekuja hapa ili wewe unifundishe kuhusu kanisa. Nimekuuliza wewe ukienda kanisani unamfuata nani kanisani? Sawa eh? Sasa nakuuliza ukienda kanisani unamfuata nani huko? Ken, vipi tena?
Kuna kila kitu.
Eh? Ndio kwa sababu tumekuja hapa ili tuweze kufundisha watu kwamba Waislamu wanapata yale yaliyomo ndani ya vitabu. Hatufuati fikra ya mtu, tunafuata mafundisho ya vitabu. Umeona? Ukimwona Muislamu amesimama hivi, amevaa kanzu, amevaa kofia, usimcheke bwana. Jua huyu amevaa mavazi matakatifu. Umeona? Uko na swali lingine la kutuuliza?
Sina ingine.
Mwalimu huyu anataka kukuuliza, mimi nataka umuulize ile swali letu. Mimi nishamaliza moja yangu. Sasa wewe malizia kabisa. Salamu alaykum warahmatullah.
Sasa ndugu yangu, ushaona Yesu hakwenda ACK, wasemaje umfuate msikitini? Maana si wewe unapenda Yesu. Yesu anasema hivi 14:6 Yohana, shauri yenu mkataeni Yesu. Sasa najua tukifika hapo mnakataa Yesu.
Haya, 14:6 kitabu ni cha Yohana.
Ehe. Haha niho Jesu aregagĩrwo. No hingo ciothe Jesu nĩ wakwa, niĩ ngomaga na Jesu, ngatianga na Jesu. No waigua Jesu arĩ mũithĩramu athiaga mũthigiti. Jesu we thiĩ na ithĩramu waku na kũu. Teremka chini.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Yesu anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ehe. Ila mpatie Ken. Unasikia maneno? Kule igoro matuire tukaingira tigagie fuate ũ.
Yesu.
Na Jesu athiaga kũ?
Muthigiti.
Koguo we ndũngĩona ũtũũro wa tene na tene tigagia ũthiĩ kũ?
Muthigiti.
Ũrauga atĩa? Nĩ ũrenda ũtũũro wa tene na tene? Unataka uzima wa milele ama unataka kwenda motoni? Usipomfuata Yesu unaenda motoni, si ni kweli? Lazima tufuate nani?
Yesu.
Na tumeona Yesu alikuwa anaenda wapi?
Msikitini.
Angalia naomba vipi, mpe uniambie kama ACK mnaabudu hivyo. Msemaji 26:36 Mathayo.
Ninayo 26:36, kitabu ni cha Mathayo.
Mathayo.
Safi kabisa ninayo.
Ndio.
Hii hapa inasema hivi.
Aha.
Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Getsemane.
Ndio. Nake Jesu agĩthiĩ hamwe na arutwo ake nginya bustani-inĩ ĩrĩa ĩtagwo Gethisemane.
Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Jesu akĩra arutwo ake, ikarai haha o nginyagia thiĩ harĩa ngahoe.
Akamchukua Petero na wale wana wawili wa Zebedayo,
Jesu akĩoya Petro na ciana iria igĩrĩ cia Zebedio.
akaanza kuhuzunika
Jesu akĩrika nĩ kũingĩrwo nĩ ihoru
na kusononeka.
na gũtumbunyĩka ngoro.
Ndipo akawaambia,
Nĩrĩo Jesu erire arutwo ake,
roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
ngoro yakwa ĩkũigua ĩrĩ na ihoru rĩingĩ o nginyagia o ta ingĩkua. Shika hii, shika hii, shika hii.
Kaeni. Naam.
Hiyo wave imekuwa bali. Sawa sawa.
Ndiyo.
Aha.
Haya, inazidi na kusema, ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
Aha. Nĩrĩ amerire ngoro yakwa ĩkũigua ĩrĩ na ihoru rĩingĩ o nginyagia o ta ingĩkua.
Kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Maandiko, Biblia ya Kikuyu iko wazi, inasema ikarai haha mwĩhũge, mwĩhũge. Nĩwe kwĩhũga, kwa sababu Yesu alikuwa anatafutwa ili auliwe.
So Yesu akachukua security. Alikuwa na security ya wanafunzi watatu, Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, Yohana na ndugu yake. Hawa walikuwa ni bodyguards wa Yesu. Michael makihoa, yani kama kuna mtu anaenda kumkamata, wao ni security tosha. Teremka chini.
Inashuka na kusema mkeshe pamoja nami.
Ndio. Ikarai hamwe hoge hamwe nani.
Akaendelea mbele kidogo,
Jesus went a little further. Nake Jesu agĩthiathia hanini,
akaanguka kifulifuli,
agĩturumithia ũthiũ wake thĩ,
akaomba.
akihoya akiuga, Awa, kũngĩhoteka mpe. Ken, unaona Yesu vile alikuwa anaomba? Mnaomba hivyo ACK?
Hapana.
Kina nani wanaomba hivyo?
Waislamu.
Kumaanisha Yesu alikuwa ni nani?
Muislamu.
Yesu akienda ashie alio adek angwen ingia kwa msikiti, na wewe ingia wapi?
Raisi.
Semaje? Sema bisimi lahi.
Bismi. Lahi.
Wewe umekuwa Muislamu, unajua hivyo? Ushakuwa Muislamu bado tushamaliza, ashasema. Ushakuwa Muislamu bado jina, wasemaje?
Bismillah.
Uko tayari? Uko tayari? Saidi, njoo msalimie. Anasema hataki salamu nyingi leo. Wasemaje? Ken, unaweza kuishi ukiona Waislamu unasema hawa watu ni watu wa jahannam, hawa Waislamu hawajijui.
Naam.
Kumbe wewe unakuwa wewe ndio haufanyi nini?
Wenye wanataka.
Wewe ndio haujijui bana. Waislamu wanajielewa. Usione amenyamaza, anatunga nini? Anatunga sheria. Waislamu kunyamaza kwao kusiwapelekeeni kuona kwamba wamepotea. Wao ndio wako katika njia ya sawasawa kibiblia na kikurani. Tuko pamoja? Ndio utakuta ACK hata sidhani kama ina miaka 50 hapa Kenya. Kutoka ianze ina miaka ngapi? Hapa kwanza, hapa Karumande kuna kanisa ngapi?
Karibu 20. Karibu 20.
Karibu 20. Yesu alikuwa anaenda gani? Kuna PAG, ACK, Catholic, Catholic, PAG. Yesu alikuwa anaenda gani katika hizi? Kwa mfano, Yesu atoke mbinguni aje pap Karumande, angeenda gani?
Muislamu.
Maana ndio iko, maana angechanganyikiwa. ACK, PAG na wote wanasema wanamwamini Yesu. Kitu iko wazi. Alafu hamuelewani. PCA anasema niĩ ndingĩthiĩ Catholic kũrĩa kwa mũbĩa. Yaani kuna mtu kanisa yake haiko hapa, iko Kerugoya. Inambidi siku ya Jumapili aache kanisa zote zile ziko hapa, aende wapi? Huo ni hiyo hatari. Msikiti mahala upo, huo huo msikiti ndio utaingia, sio lazima ukimbie kutafuta misikiti ingine. Ule msikiti uko karibu na wewe ndio unaingia, kwa sababu misikiti yote mpe huyo 72:18 Qur'ani
72:10 na ngapi?
na 8, maana tuko ni wachaga tu, bado kanisa sitaingia sana, hiyo tutakuja baadaye, pengine kesho na kesho tukiendelea
Haya. Mtoto akililia wembe ndo tutampa ajikate nao. Haya, 72:18.
1 2, lakini kwa sasa tunawapeleka polepole.
Naam. Aste. Hasta la vista. Inasema bismillahir rahmanir rahim.
Na kusikia mgege.
Na kwa hakika misikiti yote
Na kwa hakika misikiti yote mpe.
ni ya Mwenyezi Mungu.
Misikiti yote ni ya nani?
Mwenyezi Mungu.
Ndio hakuna ati msikiti ule ama ule sijui nitaenda huu. Wote msikiti Muislamu. Saa hii si mimi ni Mkikuyu.
Nazo kanisa ni za nani? Kanisa ni za nani?
Umelilia wembe. Umesikia huyu amesema mtoto akililia wembe mpe.
Nimekuuliza. Nataka kuelewa kanisa nazo ni za nani?
Sio mimi nitasema, samahani. Niwie radhi kwa sababu umeuliza, mimi sina budi ila kujibu. Na nikijibu usisikie vibaya, sawa?
Jibu tu.
Vumilia. 2:12 Ufunuo Yohana.
Haya, tulikwisha kuwaonya mbele. Haya, 2:11 kitabu ni cha Ufunuo wa Yohana.
Aha. Ndio.
Inasema yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Aha. Aha. Mpe. Mimi nadhani wewe huna sikio, uko na magapi? Wewe na macho maigana? Eh?
Mawili.
Mawili. Usikie neno hili ambalo unaambiwa nini?
Makanisa.
Sio mimi naliambia, ni Biblia. Teremka chini.
Yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili.
Hiyo 12.
Inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali makali kuwili, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Haya. Ehe. Mwenye? Ndio. Hapo kanisani cha nani? Mpe. Kiti ya enzi ya shetani iko wapi?
Kanisani.
Na nĩkĩo mũini arainire arauga shaitani ndũrĩ tha waingĩrĩire kũ? Ũkĩingĩra kanitha-inĩ, ũkĩeheria gĩtĩ kĩa mũhunjia ũkĩiga gĩaku. Nĩ niĩ nyinĩte rũu.
Asa.
Kumbe gĩtĩ gĩa shaitani kĩrĩ kũ?
Kanisani.
Koguo kanitha nĩ yaũ?
Ni ya Saitani.
Hama. Nĩworia ti niĩ ona ndikwenda gũcokia kĩu. Kĩu ndikwenda gũcokia. Ezekieli 12:1. Mimi ni vile tu melazimisha. Nilikuwa sijibu hiyo. Sipendi kujibujibu maswali kama hayo, maana huwa inaguza wengine roho. Na huwa sitaki kuchukua hii kitu personal sana. Natakaga tu watu waelimike, lakini sipendi kuguza roho za watu sana hivi wengine wakanuna. Sipendi watu wakinuna, maana neno la Mungu lengo lake si kununisha, ni kufurahisha. Lakini sasa nitakufurahisha uende motoni, itakuwa haja gani? Teremka chini.
Itakuwa haina haja.
Ndio.
Na mimi nasema 12:1 kitabu ni cha Ezekieli.
Aha. Ndio.
Neno la Bwana likamjia tena kusema, mwanadamu, wewe unakaa kati ya nyumba iliyoasi.
Aha. Ndio. Mwanadamu unakaa kati ya nyumba iliyoasi. Aha.
Naam, haya watu ambao wana macho ya kuona ila hawaoni, wana masikio ya kusikia ila hawasikii, kwa maana ni nyumba iliyoasi.
Aha. Ndio. Ndio. Ila. Ndio. Aha. Mpe. Kumbe hiyo unapewa advice uondoke katika nyumba iliyofanya nini?
Iliyo wazi.
Iliyoasi. Hatari sana. Kila Jumapili angalia kile unapata. Wakorintho wa kwanza 11:17. Itabidi tuseme ukweli hata kama unauma. Hizi mawe nazo zimeisha, zingine zilikuwa zimetoka Marekani, sijui zimekuwa aje.
Haya ndiyo Wakorintho wa kwanza 11:17. Kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza. Haya 11:17 ninayo.
Ndio.
Hii hapa inasema,
Itabidi tununue mawe.
haya, lakini katika kuagiza haya si wasifu, na
Lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mnakusanyika
ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara.
hampati faida isipokuwa hasara tupu. Wapi?
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani,
Mnapokutanika kanisani,
nasikia kuna faraka kwenu, nami nusu na sadiki.
ndio mpe. Kumbe kanisani hakuna faida isipokuwa nini?
Hasara tu.
No kanyari gwitie igana, panda mbegu, panda mbegu. Unasikia viwete wanatembea, vipofu wanaona. Wewe ushawahi kusikia pastor ambaye ameenda Kenyatta akaombea wakatoka hospitalini?
Sijawahi.
Wanaombeaga wagonjwa wapi?
Kanisani.
Na viwanjani. Wagonjwa wako makanisani na kwa viwanja.
Eh?
Wagonjwa wanapatikana viwanjani. Wagonjwa wanapatikana viwanjani.
Kanisani. Hospitali.
Ũrenda kũnjĩra arwaru mathiaga kanitha?
Ah, hospitali.
Mathiaga thibitarĩ. Koguo ũngĩkorwo nĩ ũrahonania ũkahonanie kũ?
Hospitali.
Nĩkuo kwĩna kĩ?
Kwĩna arwaru.
Viwete wanatembea, vipofu wana wapi huko? Niĩ ngetĩkia andũ nĩ mahonaga rĩrĩa ngona mũtungatĩri athiĩ kanitha Auge in the name of Jesus, word one out. Nĩrĩo ngetĩkia andũ nĩ mahonagio. No mũthĩ ũyũ warwara macera ũgatwarĩrwo ũũ.
Daktari.
Ndagĩtarĩ nĩwe ũhonanagia, nĩwe fundi original. Unadungwa mashindano, hapo ndipo unapata matibabu muhimu. Lakini pasta hakuna, kwa sababu hakuna wagonjwa wapi?
Kanisani.
Well, leo ukiwa na mgonjwa unapeleka kanisani ama hospitalini?
Hospitalini.
Kwa hivyo yule ambaye anatibu kweli akatibu wapi?
Hospitali.
Ni kweli na hapo nimeongea vibaya ama ni ukweli?
Ni kweli, ni maandiko inasema.
Huko ndivyo maandiko marauga. Sasa hakuna lingine. Mimi hata nashangaa watu wa Karumande mnasubiri nini? Si muje tuongeze msikiti tuweke ya ghorofa hapa. Piki mwetereire. Watu wa Gichugu. Na mlifanya vituko tusiende huko. Haya. Kunaye atakuwa Muislamu, watu wa Gichugu hatari. Lakini mnatufurahisha sana. Wasemaje? Wasemaje leo? Uwe Muislamu, niliona Chairman rafiki yako akufundishe kutawadha leo. Wasemaje? Ufuate Yesu utawadhe Hebu kwanza patia yule kabla hatujaenda sana.
Ndugu yetu anayo.
We brother, uliniambia wewe unashughulika na nini pale?
Hey, wapi?
Hapa.
Si nilikuwa nikusikiza mafundisho yako tu kabisa.
Alafu unafanya job gani?
Mimi ni mkulima tu.
Oh, ndio kiuga nĩ wendagia ngũrwe.
Sasa
Tongo kuonete hau wa ngũrwe. Mimi sipigi biashara. Ukitaka kula nguruwe kula, lakini ujue nguruwe ni nini?
Ndugu yetu ako na swali hapo kwa nguruwe.
Mpe.
Kwani nguruwe unasemanga mkurangi kwa nini?
Hatukulagi kwa au hivyo ndivyo nataka. Ndio nikibomoa ijulikane ni swali ni lilikuja. Isiwe ni mimi nilianza kubomoa. Kwa nini hatukuli nguruwe? Kwanza tuende kwa nini sisi Waislamu hatukuli nguruwe? 5:3 Qur'ani. Kirinyaga County ziko nyingi sana nguruwe. Nimekuwa Kerugoya, nimekuwa na mkutano Kerugoya, kila hatua ukipiga hatua mbili nguruwe, hatua ingine nguruwe, nguruwe. Mwaire nguruwe pia andũ a Kirinyaga. Kila mahala naona nginya harĩa hacoretwo nyama ĩrĩa ĩtakĩrĩ nyama ya mbũri nĩ ya ngũrwe. Teremka chini.
5:3.
Ndio.
Ninayo inasema
Unajua kiugo kia Ngai kĩenda gũkĩiguo. Unajua mimi sitaki sadaka, nawaambia ukweli. Mimi sitakwambia utaingia katika ufalme wa mbinguni. Oh, Yesu alisema it is finished. Kama kuna kosa mimi nakwambia ni kosa. Mungu anasema waonye watu makosa yao. Usiambie ni mtu ati unaona mtu anakosea ati usimwambie hii ni makosa. Ati ukimwambia unaigilia. Kama ni makosa isemwe. Kwanza katika mambo ya Mungu. Teremka chini.
hivi, mmeharamishiwa nyama mfu
Kwanza sisi Waislamu tumeharamishiwa nyama mfu.
na damu.
Nyama subiri.
Naam.
Nyama mfu ni nyama nguo. Nyama nguo ni tereko. Kwa mfano, mbuzi alikuwa anavuka hapa kwa barabara. Gari yoke chui yoke merigete pop. Mbũri ĩrĩa ĩtanathĩnjwo rĩ, ĩkuĩre hau. No arĩa angĩ makuona maku, ĩkiuma muoyo ĩtakiuma handũ. Meheni na gũkũ. Hiyo Waislamu hawakuli. Hiyo ni maiti. Ni nyama mfu. Kama haijakatwa kichwa kabla ya kufa, Waislamu hawakuli hiyo nyama. Kwa nini? Kwanza mbuzi ambaye amegongwa hivyo, ujue damu imeclot katika nyama yake. So unakula nyama pamoja na damu yake, ambayo ni haramu kula damu ya mnyama. Hata kiukikuyu, rudi katika kwa wazee hawa mababu zetu wako hapa.
Agĩkũyũ matiarĩaga nyama nguũ, matirĩ marĩa nyama nguũ, nĩ mũgiro thĩinĩ wa Gĩkũyũ. Rudi kwa wazee, watakupatia maneno vizuri mpaka wachinje, damu imwagike, ndio ile nyama ikue halali. Na damu sisi hatukunywi. Mungu ameharamisha kula nyama pamoja na damu yake. Ehe,
Na damu na nyama ya nguruwe.
ndio. Na sisi hatukuli nguruwe. Sababu hatukuli nguruwe ni kwa sababu Mungu amesema tusikule. Unajua wengine utupatie sababu ati ngũrwe yarũmire Mohamed, yamũrũmĩire kũ? Nĩwakwĩraga ngũrwe nĩ cikoragwo kũrĩa Saudi Arabia nĩguo ĩrũme Mohamed. Waiguire kũ ngũrwe na kũu Maka ngũrwe ĩronekana kũ? Waigua mũndũ akiuga ngũrwe yarũmire Mohamed ĩgatia Maka. Watu wa Maka nĩ Kĩrĩnyaga kuonekane nĩ ngũrwe. Hakuna huko nguruwe. Sisi Waislamu hatukuli kwa sababu Mungu ameharamisha, sio kwa sababu imefanya nini au nini, ni kwa sababu Mungu ametuambia tusikule. Na Mungu akikataza kitu kina sababu za msingi. Sababu moja, Nakuru, umesikia watu wameanza kufa kwa homa ya nguruwe. Ndĩrakwĩra ũngĩanjia kũharwo na waharwo nĩ ũndũ wa nyama ya ngũrwe, onania kaburi gaku mere mũgathika haha tondũ ũngĩhona hauwezi pona. Ukianza kuharisha kwa sababu ya kula nyama ya nguruwe, hakuna tiba, hata afadhali ukimwi, utaishi hata miaka 50. Mũkingo nĩ ũikaraga naguo, no kũharwo nĩ ngũrwe ndũngĩikara. Wonanie kaburi harĩa ũgathikwo. Na nguruwe ni katika wanyama ambao wako na hormones sawasawa na za binadamu. Kuna wanyama wawili wenye hormones sawasawa na binadamu, kangaroo na nguruwe. No ũtũmĩre higo ya nguruwe, nĩ ũĩ ũguo we? No wĩkĩrwo higo ya ngũrwe na infection kũrĩ we. Koguo ngũrwe nĩ ta mũndũ. Muulize muuzaji wa nguruwe. Nguruwe hata ukiweka kwa fridge ikimaliza siku 3 ni kama mwanadamu. Mwanadamu hata yeye ukimweka hata kwa fridge, after 3 days anaanza kuoza ndani. Same, nguruwe na mwanadamu wako sawa sawa. Alafu ile baya zaidi ndio hii. Sikiliza Biblia. Biblia ndio ĩthũkĩtie biũ, ĩcacĩtie mwena wa ngũrwe. Biblia ĩgũthĩte ũru biũ. Yaani ũrĩa Biblia yauga, ũngĩbuata Biblia ndũngĩkarĩa ngũrwe rĩngĩ. Walawi 11:7.
11:7 kitabu cha mambo ya Walawi.
Ndio. Mimi nakueleza na sitakuzuia wewe, ukitaka kula kula. Kwa Mungu kuna kitu inaitwa free will. Amekupatia free will, anakuambia hii ni haramu, hii ni halali. Ukitaka kula haramu, ukitaka kula halali. Lakini ujue kuri muthenya ũmwe mũgacemania na Ngai. Ũrĩa agwĩka we kwanza wewe ũrĩaga ngũrwe we shauri yako. Teremka chini.
Kule kwetu wanasema ukihembe tetu na hembe tetu, hiyo ni amba taa.
Aha.
Inasema
Huyo ni kijana kutoka Kayolo Tombe. Teremka chini. Aha. 1 2 1 2. Imehaba taa.
Walawi 17 11:7.
Haya, hiyo maiki nayo tena. Hizi maiki leo zinataka kutuonesha nini? Eh? Hebu shika hii.
Muhimu. Haya, 11:7. Kitabu ni cha mambo ya Walawi.
Sawa.
Kwa wanaosikiliza maandiko matakatifu ya Biblia.
Uko sawa.
Naam.
11:7.
Inasema na nguruwe,
Ndio. Na nguruwe, na nguruwe.
na nguruwe, kwa sababu yeye anazo kwato.
Na nguruwe. Yaani nguruwe ukimwangalia chini anakaa kama busi.
Magũrũ tũhana twa mbũri, anazo kwato nĩirĩ mahũngũ. Ehe.
Ni mwenye miguu iliyopasuka kati,
Ni mwenye miguu iliyopasuka kati,
lakini hachewi.
No ngũrwe ndĩcokagia makambĩ, haicheui.
Yeye ni najisi kwenu, ni najisi kwenu,
Ati ni nini? Mungu anasema nguruwe katika Biblia ni najis, ni najis, ni magigi, ni najis kwenu.
msile nyama yao
Usile nyama ya nguruwe
hao, wala msiguze mizoga yao,
Ehe. Nginya kĩimba kĩa ngũrwe ndũkehutĩrĩrie, ndũkarĩe nyama ya ngũrwe na ndũkehutĩrĩrie kĩimba kĩa ngũrwe, na inyuĩ nĩ inyuĩ mũrarĩa.
hao ni najisi kwenu.
Ngai arauga hao ni najis, ni gĩko. Yaani nguruwe na mavi ni sawa kweli. Mavi ni najis, nguruwe ni najis, so hakuna tofauti ya nguruwe na mavi.
Ni Biblia inasema hivyo, Biblia.
Mũndũ ũkũrĩa ngũrwe no arĩe kĩ?
Mai mashonde.
Tari mnakulaga chafu, mnakula chafu kulingana na Mungu, sio mimi. Mtu anakula nguruwe, hata mavi anaweza kula. Huyo ni mtu hatari kwa usalama. Mnafaa mchunge watoto wenu kwa watu kama hao ambao wanakula nguruwe, watoto wanaovaa pampa. Hatari. Ni magigi. Nguruwe ndiye mnyama mwenye maradhi mengi zaidi duniani, watafiti wanasema. Na nguruwe anaweza gojeka kila maradhi ambayo anagojeka mwanadamu, nginya mũkingo nguruwe no ĩgĩe. Maradhi yoyote inagojeka mwanadamu, nguruwe anaweza gojeka. Yaani Mungu akisema kitu ni haramu, kuna sababu nyingi. Nguruwe ndiye mnyama ambaye ako na kila aina ya minyoo, hookworms, tapeworms, roundworms, kila aina ya minyoo iko kwa nguruwe. Ndugu yangu, Marekani nguruwe analiwa sana sana, na ndio ikawa kuna watu zaidi ya milioni 30 duniani wenye maradhi ya moyo, na wengi wao wakiwa ni wa Marekani, ambayo imetokana na mafuta ya nguruwe. Mafuta ya nguruwe hatari sana. Lakini utasikia mtu ũngĩenda ngoma citigoke gwaku rĩ, wĩhake tũmaguta twa ngũrwe, kana ndũgatheme ngũ, tũmaguta twa ngũrwe. Nguruwe inafukuzaga pepo. Ulisikia wapi? Wewe ulisikia wapi ati nguruwe anafukuza pepo? Nguruwe sasa. Tuulize Yesu, Yesu, nguruwe anafukuza pepo ama anakaribisha pepo? Mahala nguruwe yuko lazima pepo wawe wengi. Msomaji upo?
Nipo sana.
5:6 kitabu cha Marko.
5:6 kitabu ni cha Mariko.
Ndio.
Sio sisi, Maandiko matakatifu.
Ni maandiko. Haha nĩ gũkũhe ũhoro kiumbũro. Gakũhe kĩrĩra gĩkaiganĩra.
Ndeto shararuku.
Ĩni.
Haya, 5:6.
5:6.
Kitabu ni cha Mariko.
Ndio.
Na alipomwona Yesu kwa mbali,
Huyu ni mtu mwenye pepo mchafu. Alipomwona Yesu kwa mbali,
alipiga mbio akamsujudia,
alipiga mbio akamsujudia Bwana Yesu.
akapiga kelele kwa sauti kuu akasema,
Akapiga kelele kwa sauti kuu akasema,
nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu?
nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu?
Na kuapisha kwa Mungu usinitese.
Yule pepo ameanza kuzungumza. Alipomwona Yesu alizungumza kama typewriter. Yesu anamuuliza, na wewe ni nani? Teremka chini.
Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu.
Mtoke, Ndio.
Akamuuliza, jina lako nani?
Na wewe jina lako ni nani? Yesu anaongea na pepo sasa, alalia na mashaitani. Na wewe tago. Yesu alikuwa hatari. Walikuwa wanamuona wanaanza kuongea. Hata mimi wakiniona wataongea. Kama kunaye ako nayo mlete hapa nikuoneshe. Alafu sisi Waislamu tunatoa design yetu ya kutoa, naweza hata kumpiga mateke na magumi zikatoka. Sio lazima in the name of Jesus, hakuna. Mpiga makofi mawili hapo na Suratul Fatiha, anaanza kuongea kama typewriter. Teremka chini.
Akamjibu, jina langu ni Legioni.
Ndio. Yule pepo Akamwambia jina langu ni Legion, maana yake
Kwa kuwa tu wengi.
kumbe hakuwa mmoja, walikuwa batalioni mzima ndani ya mwili wa mtu. Lakini wanaweza kukuingia hata 5, 6, hata 10. Hawa walikuwa batalioni mzima. Wanasema jina langu ni Legion, na leo kuna dini inaitwa Legio Maria. Yaani mapepo wengi. Yaani ya Kristo libutumbakagia ginya rĩtwa rĩa makoma no mũicokagia mũkarĩtwara ndini-inĩ. Teremka chini.
Vichekesho vya ajabu.
Ndio. Ndio.
Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile.
Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile.
Na hapo mlimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha.
Na hapo mlimani hau kĩrĩma-inĩ harĩ na gĩkundi kĩgima kĩa nguruwe, palikuwa na nguruwe wakilisha.
Nafikiri kundi kubwa na mitaro. Pepo wote wakamsihi wakisema,
Sikiliza, mapepo wanamsihi Yesu, wanambembeleza Yesu, wanamwambia mwalimu Yesu, ehe, ndio
tupeleke katika nguruwe,
tupeleke. Unasikia, pepo wanamuomba Yesu, sio watolewe waende kwingine, marutwo mathiĩ kũrĩ nguruwe, tupeleke kwa wale nguruwe.
Tupate kuwaingia wao.
Kumbe mapepo wanapenda kuingia nini?
Nguruwe.
Kwa hivyo ukiwa na nguruwe ujue
Ni kapepo kadogo ama kakubwa.
nguruwe ndĩngĩingata mashaitani. Mashaitani menyewe mahoyaga Yesu mathiĩ kũrĩ nguruwe. Unaona kwako unaweka tumifupa twa nguruwe pale juu ati kusiingie mashetani. Oh, kũu nĩkuo mokaga gũthakĩra kũu, mathakaga football kũu. Tena mtu anakula nguruwe anaenda motoni na yeye ni moto. Sikiliza maneno. Upo Isaya
Kitabu ni cha Isaya 65:5.
65.
Safi inasema 4 inasema waketio katika kati ya makaburi
Anza ile. Waketio kati ya makaburi
na kulala katika mahali pao pasiri,
na kulala katika mahala pao pasiri,
walao nyama ya nguruwe
wanaokula nyama ya nguruwe
na mchuzi wa vitu vinichukizavyo
na nini?
huu katika vyombo vyao, watu wasemao peke yako usinikaribie mimi,
Ndio. Simama katika hiyo kundi zote za hao watu.
kwa maana mimi ni mtakatifu kuliko wewe.
Hao watu wote pamoja na wanaokula nyama ya nguruwe, watu hao
Watu hao ni moshi puani mwa Mungu,
ni moshi puani mwangu.
moto wakao mchana kutwa.
Kumbe ukila nyama ya nguruwe, Mungu anakuona wewe ni moto unawaka mchana kutwa. Tena mtu anakula nguruwe anaweza kula panya. Toa gabĩa na nguruwe cige hamwe, utaona this is a brother from another mother, kwa sababu nguruwe na panya hawana tofauti. 66:17 Isaya.
66:17 Kitabu ni cha Isaya.
Mutirie mbũri, Ngai akĩmũheire mbũri, kula kondoo, kula mbuzi, kula ng'ombe, nguruwe tigana nacio.
Guku.
Hata afadhali ukule umbwa kuliko nguruwe. Kaba ngui.
Habari mnayo.
Nguruwe hana hatari kuliko umbwa, umbwa hana hatari kuliko nguruwe. Nyama ya ngui nĩ njega mũno kũrĩ ya nguruwe, na ndinakwĩra ũkarĩe, hata umbwa ni haramu, ila tu nimetaka kukuonesha hatari. Afadhali kula kaumbwa kaba kũrĩa kagui kagitĩ katoni. Teremka chini.
Inasema watu wale wajitakasao na kujisafisha katika bustani,
Ndio watu wale wajitakasao na kujisafisha katika bustani,
nyuma yake aliye katikati, wakila nyama ya nguruwe na machukizo na panya.
ndio ndio na nini? Ni tondu mundu ukuria nguruwe no arie nginya mbĩa, to nguruwe na mbĩa is a brother from another mother. Nguruwe na panya, they are related somehow.
Ngoma moja
Ni vile tu haka ni kadogo na hiki ni kikubwa. Teremka chini.
inazidi na kusema watakoma pamoja, asema Bwana
Ndio asema Mungu anasema mnakoma katika dalili moja ya kuja Bwana Yesu duniani kulingana na kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Anasema Yesu atakapokuja anakuja kumaliza maguruwe. Nguruwe ciothe atamaliza nguruwe zote duniani. Haya, Wayahudi hawali nguruwe. Hatari sana. Kwa hiyo mimi sina mengi, ila mnaelekea kufunga mkutano, lakini niko na swali moja.
Nani angependa kuwa Muislamu? Ukitaka kuwa Muislamu, nafasi iko wazi, unaweza kutuona hata msikitini ama ukamuona shehe wetu, imamu wetu yuko hapa pia, chairman yuko pale pia, imamu yuko hapa, ama Muislamu yoyote hapa unaweza kumwambia ukiwa tayari kuwa Muislamu, unataka kuwa Muislamu, atakuongoza. Na kufuata dini sio lazima, ni kwa kutaka kwako. Ukitaka kuwa ni sawa, kama utaki ni sawa. Kama nilivyosema, Allah ashasema inna hadainahu sabila ima shakira wa ima ghafula. Ametubainishia njia zote, ima tushukuru ama tuweze kukufuru. Kwa hivyo mimi sina budi kufungia mkutano wetu hapa, na kesho tutakuwa katika mkutano. Kesho tuko hapa tokea saa 9 Mungu akipenda, na mada ya kesho ni kwamba Yesu hakufa msalabani. Yesu hakufa msalabani. Kwa hivyo wewe unasemaga Yesu amekufa, uko na kibarua, uende utafute maandiko yote ambayo unajua Yesu alikufa, uje utuoneshe hapa. Maana sisi tuko na kesi kubwa ya kwamba Yesu hajawahi kufa msalabani na Yesu yuko hai. Tunasema e moyo Yesu, e moyo, e moyo Yesu, e moyo, e moyo Yesu, e moyo, nokio ndĩraina nĩ tondũ arĩ muoyo. Atonyaga thĩinĩ wa Hamisi agacusha ũhamisi ũgathira, Hamisi akarũgĩra Jesu, nokio ndĩraina nĩ tondũ arĩ muoyo. Twasema Yesu yuko hai, ndiyo mada ya kesho. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiu alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim.
Amin. Amin.
Rabbana atina fid dunya hasanat wa fil akhirati hasanat wa qina adhaban nar.
Amin. Amin. Amin.
Rabbana atimim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir.
Amin.
Tunamuomba Mwenyezi Mungu ajalie ndugu zetu hawa wajue haki kuwa ni haki na wakaweza kufuata, na wajue batili kuwa ni batili na wakaweza kuepuka.
Amin ya Rabbi. Amin.
Tunawaombea baraka Waislamu wa mji huu ambao wametukaribisha kama walivyotukaribisha, Allah awakaribishe katika jana yake.
Amin ya Rabbil alamin. Amin ya Allah.
Tunawaombea baraka Waislamu wote duniani ambao wanashirikiana na Tawhid Islamic Preachers.
Amin.
Mwenyezi Mungu atie baraka katika biashara zao.
Amin ya Rabbil alamin. Amin.
Wale ambao ni wagonjwa, Mwenyezi Mungu awape afya.
Amin.
Wale ambao hawana amani, Mwenyezi Mungu awapatie amani. Dada zetu ambao hawajaolewa, Mungu awapatie waume wa kuwaoa.
Amin ya Rabbil alamin. Amin ya Rabbil alamin.
Waume vijana zetu, ndugu zetu ambao hawajaoa, Mungu awape wake wa kuwaoa ambao ni wake wema.
Amin.
Tunaiombea amani nchi yetu.
Amin. Amin. Amin ya Rabbil alamin.
Kipindi hiki ambacho ni kipindi cha uchaguzi, tunaomba Mwenyezi Mungu ajalie Kenya ibaki na amani.
Amin ya Allah.
Yule ambaye ni mwenye kuvuja amani ya nchi, Mwenyezi Mungu amweke mbali.
Amin ya Rabbi.
Yule ambaye ni mwenye kuweka amani katika nchi yetu ya Kenya, Mwenyezi Mungu atuwekee karibu.
Amin ya Rabbil alamin. Amin ya Rabbi.
Tunawaombea viongozi wote wa usalama, Mwenyezi Mungu azidi kuwapa nguvu waweze kudhibiti usalama katika nchi yetu ya Kenya.
Amin. Amin. Amin ya Rabbil alamin.
Na tunaombea kundi mzima ya Tawhid Islamic Preachers, Mwenyezi Mungu azidi kuipatia afya, azidi kuipatia hikma, azidi kuipatia nguvu iweze kuingia katika kila miji katika nchi yetu ya Kenya na nje ya nchi ya Kenya.
Amin. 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 Amin ya Rabbil alamin. Amin ya Allah. Amin ya Rabbil alamin. Amin.
Tunamwombea Hamisi, alisema kwamba anaomba Mungu amjalie mke wa pili. Tunamwombea Allah ampe uwezo na amjalie apate mke wa pili, mke ambaye ni mke mwema.
Amin ya Rabbil alamin. Amin ya Allah. Amin ya Allah.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.
Amin ya Rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad
Tupataneni kesho Mungu akipenda.
Insha.